Wakatwambia hivi, msikimbie, mbakie pale pale. Tukasema hapana, tunawahi twende tuangalie wengine vetuliacha kunyumba. Sasa tulitaka kimbia, wakatuzunguruka, ile kutuzunguruka wakatubana, ndo wakaanza sasa tuwaka. Tukaenda kunyumba, kushuka kunyumba, babangu na familia yangu yote katuacha pale kunyumba, wakaenda, hatujui kwa waliendaka.
Kwa shuta tu mai mimi nainama, nikakiona wanaume wawili wanachomoka yule yangu, wakaanza nibana, wakaniuma kanibana huku nyuma, wakanikaza, wakanibeba mpori, nikakuwa lalamika, umwa nibana kukinywa, wakanilalisha chini, wakapiga piga mipanga, wakaniambia ukifaa tufuya tunataka kuchinja au tukuvake. Njo hivyo wakafanya nguvu yao yote, wakanipitapita kwa kisoko wote wawili, na njo wakaanza kimbia, wakaniacha pale. Nikaenda najivuruta, nikaenda najivuruta, nikafika mjia, nikaanza lala hapo mjia, nishasikia hali yangu haikuwa hata sawa, sikuwa hata tena naweza kutembea. Yangu akasema nikaacha kwa nikubebe kwa mganga. Sababu walinibeba kwa mganga, wakakia kutanisha niko na mimba. Sikuwa kanishonana na mwanaume, ndio walikuwa wa kwanza, tena walikuwa wababa.
Weka mikono wananifunga, kaanza jikuta banaanza kunibaka. Mie hiyo kumaliza kubakwa, mimi natoka huko Kigobe, mimi naenda kunyumba, sikusemaka hata nikanyamaza. Kukapita muda wa mwezi, nikaanza jisikia mwili mbaya, nikaanza sikia kiuno kinaanza kata, nikaanza sikia na mgongo na banaanza kata, nikaanza sikia na uchefuchefu ya kutapika. Njo bazazi, niko tu na mzazi mmoja ni mama, sina baba. Njo kuniangalia angalia, akaniambia wewe utaanza kutanisha ushakuwa na mimba.
Abo bakanza nibana ndo kuniangusha chini, bote wawili wakanza nipita pitako. Sasa walinipita pitako ndo nikabakia pale niko nalalamika, niko nalalamika. Baba mmoja akapitaka, sasa akasikia tu mtu alalamika, ndo akakia akanibana, akaniambia kwenye wapi? Nikasema tu nikagaragara Kagade Lubarika. Ndo akanishindikiza akanifikishia tu kukina, akaniambia ujikaze sasa uende, akanikatia fimbo nikaenda. Sasa nifika kunyumba nikakuta mzee wangu mwetu tulibakia naye, tuko tu mimi naye mnyumba, nikamkutana pale nikamwambia ndio hivyo ndio si vilikuwa hivyo. Ndio wanjirani wakanisaidia tukumadawa, tukakuwa kunywa madawa na ndio sasa nikaendelea hivyo. Sasa ilifika mwezi nikaona sipati mnani siku. Nikasema acha niende jipimishe, nikaenda jipimisha nikapatikana na mimba.